Wanakadiria hasara kubwa baada ya nyumba zao kubomolewa katika mtaa wa Msambweni kwenye eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Hatua ya kuzibomoa nyumba hizo imejiri baada ya wakaazi kushindwa kwenye kesi kati yao na mmiliki wa ardhi walikojenga nyumba zao anayeaminika kuwa mwenye kampuni ya Spiaco ambayo inaendesha shughuli hiyo chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Julius Mariki na ukweli wa taarifa hiyo.
Ni shughuli ambayo imewaacha maelfu ya wakazi wa eneo la Msambweni bila makao wasijue la kufanya.
Nini haya mambo yamefanyika, sisi hatujui, hatuna notice. Na kama wakubwa viongozi wa Taita Taveta walipewa hizo notice wakatufichia, wanatuambia eti tulale usingizi, tulale usingizi, baada ya usingizi ndio huu.
Tumeandika lawyer karibu nne, wote wanakula mapesa milioni na wakubwa pamoja ya Voi wanakula pesa, wamejaza pesa kwa mfuko, mrundo ya mamilioni toka Mashi ile watupilie kesi. Ndio naona sisi tunaumia, si mimi peke yangu, mamama ambao wako na kaburi ya baba zao, babu zao, nina ushuhuda, nishaona kaburi za baba zao, wako hapa wanabomolewa nyumba zao.
Ubomoaji huu umekashifiwa vikali na wakazi pamoja na viongozi, ukitajwa kuwa wa kikatili na unaokiuka haki za kibinadamu.
Hizi nyumba zimejengwa hapa ni zangu hapa, alafu tena waje wanibomolee tena niondoke, niende wapi? Niende kwa Mlungu? Ah, safirula, nimeshangaa kabisa, mimi nimeshangaa.
Leo saa 7 hii gavana alikuwa ameita viongozi wote wa Taita na Taveta tuzungumze swala hili. Tukashangaa kuwa kabla ya kwenda kukaa kulizungumza kumekuja magoons ambao wameandamana na polisi ili kuja kubomoa.
Kwa kweli mimi mambo haya huyaona kwa mbali. Leo nimeona ukatili wa hali ya juu.
Huu ni uwizi wa mashamba na unaingia katika historical land injustices, kwamba watu wa Msambweni wamepokonywa shamba yao na huyu bwenyenye.
Gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta Andrew Mwadime ameelezea kusikitishwa na hatua hii, huku juhudi zake za kuzuia ubomoaji huo ukionekana kugonga mwamba.
Lakini leo ya asubuhi hii nimejaribu kupiga simu kila pembe, hata hao viongozi wetu ama maofisa wa serikali kuu wanafanya kazi hapa Taita na Taveta hawana haja na nyinyi. Maanake nimejaribu kuwapigia wote, hakuna yote anayepokea simu yangu kama gavana. So wananchi, ni tukio la maudhi sana, ni tukio ambalo hata mimi limenikasirisha sana. Watu ambao ni maskini hawana uwezo. Juzi juzi tu umeona tumekuwa na mafuriko, wengi wakawa displaced. Sasa hiyo wanataka kusettle tena vile vile, ndio masuala kama haya yametokezea.
Julius Mariki Mwakibo, TV47, Taita Taveta.